Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mussa Dea Daniel Mwakasaka. Nimeokoka, nampenda Yesu, ni mwalimu wa neno la Mungu. Na katika siku ya leo nimekuja na somo naitwa thamani ya wokovu. Na kabla sijaenda kufundisha, nitaenda kuomba ili kualika uwepo wa Roho Mtakatifu katika somo letu la siku ya leo. Baba Mungu mtakatifu, Mungu kati ya juu palipoinuka, nakushukuru kwa kuwa ni mwema na mwaminifu. Asante kwa ajili ya siku ya leo ambayo Mungu umetupa kibali cha kusimama madhabahuni pako na kutangaza neno lako kwa kila asikiaye. Bwana, neno hili likaumbike ndani yake na kutengeneza mwanzo mpya wa kuzidi kujua wewe Mungu mkuu. Baba, nasema asante kwa kuwa ni mwaminifu. Naomba unitumie kama chombo, Bwana, na maneno yako yakafanyike uzima ndani ya mtu huyo atakayeenda kusikiza neno hili. Ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu nimeomba kushukuru. Amen. Moja kwa moja, mpendwa msikilizaji na mtazamaji, na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kuwa ni mwema na mwaminifu ambaye amenipa kibali siku ya leo ambayo nilikuwa naitamani sana nipate kibali cha kusema nawe siku ya leo. Na siku ya leo naenda kufundisha somo linalohusu thamani ya wokovu. Thamani ya wokovu nitaizungumza katika nyanja mbili tofauti. Nyanja ya kwanza nitaizungumzia kwa habari ya ufalme wa Mungu, na nyanja ya pili nitaizungumzia habari ya wokovu. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 13, Mathayo mtakatifu sura ya 13, mtumishi wa Mungu anasema, tena ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyositirika katika shamba, nayo mtu alipoiona aliificha kwa furaha yake, akaenda akauza alivyonavyo vyote, akalinunua shamba lile. Mstari wa 45 anasema, tena ufalme wa mbinguni umefanana na mfanyabiashara mwenye kutafuta lulu nzuri, naye alipoiona lulu moja ya thamani kubwa, alikwenda akauza alivyonavyo vyote akainunua. Maneno ya Mungu yanatuambia kwamba ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyositirika. Ni kwamba sio wote wanaouona ufalme wa Mungu, ila umesitirika, upo kwa wale wanaotafuta. Anasema kwamba umefanana na hazina iliyositirika, imesitirika, yaani imefichwa, imetengwa. Ni maamuzi ya kwako mtu kuingia katika ufalme wa Mungu. Anasema ufalme wa mbinguni inamaanisha kwamba huwezi ukaishi namna yoyote unayotaka kuishi usipotaka kuingia katika ufalme wa Mungu. Ina maana gani? Inamaanisha kwamba utaishi maisha hayo, unasema umeokoka, ndio unampenda Yesu, lakini usipo utafuta ufalme wa Mungu, kama huyu mtu anasema kama mfanyabiashara aliyekuwa anaona kama ni kitu cha thamani lulu. Anasema alivyokuwa akitafuta hiyo lulu, aliuza vyote alivyo navyo ili aipate. Sasa ninachokisemea hapa ni nini? Kwamba unaweza ukawa umeokoka ndio muda mrefu, sawa, na Yesu Kristo akawa ni Bwana Mwokozi wa maisha yako, lakini thamani ya ufalme wa Mungu ukaichukulia ni ya kawaida, ukaichukulia ni kitu cha kawaida kawaida, lakini anasema kwamba ufalme wa Mungu ni kitu cha thamani sana. Ufalme wa Mungu ni kitu cha thamani sana ambacho mtu alipoikiona aliona kama kitu ambacho kimestirika. Ufalme wa Mungu hauji tu imradi tu umekuja, lakini ufalme wa Mungu unatafutwa. Na kuutafuta ufalme wa Mungu ni katika hali ya kumjua Mungu zaidi, kunyenyekea kwa Mungu zaidi. Mstari wa 45 anasema tena ufalme wa Mungu wa mbinguni umefanana na mfanyabiashara mwenye kutafuta lulu nzuri, naye alipoiona lulu moja ya thamani kubwa, alikwenda akauza vyote alivyo navyo akanunua. Je, wewe umeuza nini ili ununue ufalme wa Mungu? Umefanya kitu gani cha gharama ambacho umesema kwamba na utafuta ufalme wa Mungu? Kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa sita mpaka mwezi wa 12. Je, umefanya kitu gani cha thamani? Umegharamia kitu gani cha thamani kutafuta ufalme wa Mungu? Hata muda wa kusema utoe muda kwa ajili ya ibada huna, hiyo ni gharama. Umefanya nini kwa ajili ya kutafuta ufalme wa Mungu? Umefanya nini kwa ajili ya kutafuta ufalme wa Mungu? Anasema ufalme wa Mungu ni kama lulu.
Lulu ni kitu cha thamani, lulu ni madini ya thamani, ambapo mtu alipoiona aliuza vyote alivyo navyo akaenda kuinunua. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mpendwa msikilizaji, nina shauku ya kutaka kuelewa kwamba unaelewa vipi kwa habari ya ufalme wa Mungu. Nina kiu ya kutaka kujua jinsi ambavyo Mungu anavyouona ufalme wake na jinsi ambavyo wewe unaochukulia ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Unaweza ukasema, mtumishi, mbona mimi nimeokoka? Ndio. Ninaenda kanisani. Si niko katika ufalme wa Mungu? Ndio, upo katika ufalme wa Mungu. Lakini unaelewa kwa nini upo hapo? Unaelewa thamani yake hapo? Je, unautafuta kwa bidii? Kwa sababu huwezi ukasema tu umeokoka. Ninaporudi kwenye kusema kwenye kuokoka, kwa sababu unaweza ukaokoka na ukabaki katika maisha ya kawaida, usione thamani ya ufalme wa Mungu. Ukirudi hapa mstari wa ukirudi huku mstari wa 31 hiyo hiyo katika kitabu cha Mathayo sura ya 13 mstari wa 31, anasema akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na punje ya haradali aliyoitoa mtu akaipanda katika shamba lake. Nayo ni ndogo kuliko mbegu zote, lakini ikisha kumea huwa kubwa kuliko mboga zote, ikawa mti, hata nyuni wa angani huja na kukaa katika matawi yake. Anasema ufalme wa mbinguni umefanana kama chembe ya haradali ambayo ni punje ndogo kuliko punje zote za mboga, lakini ikizaa inakuwa kubwa mpaka unakuwa ni mti, au tena mboga, unakuwa ni mti. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaposemea kuchukulia ufalme wa Mungu kwenye maisha yako, inamaanisha ni namna ya wewe kukua na kuongezeka na yani imani yako kuimarika zaidi kwa Mungu, kuimarika zaidi kwa Mungu pasipo kuyumbishwa na changamoto yoyote, pasipo kubabaishwa na changamoto yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema ufalme wa mbinguni umefanana kama chembe ya haradali, ni punje ndogo kuliko punje ya mchicha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema ikizaa inakuwa ni mti mkubwa, imani yake inakuwa kubwa, matendo yake yanakuwa makubwa, maisha yake yanakuwa makubwa, yanambadilisha. Inajulikana kabisa kwamba huyu sasa yupo katika ufalme wa Mungu, yupo katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Na ukirudi katika mstari wa 18, nimependa sana kusoma katika kitabu hiki cha Mathayo 13 kwa sababu panaelezea namna ya ufalme wa Mungu unafananaje. Katika mstari wa 8 anasema, basi ninyi sikilizeni mfano wa mpanzi. Kila mtu asikiaye neno la ufalme asielewe, nalo huja yule mwovu akainyakua lililopandwa moyoni mwake. Huyo ndiye aliyepandwa karibu na njia. Naye aliyepandwa penye miiba, huyo ndiye asikiaye neno lile neno akalipokea mara kwa furaha, lakini hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda. Ikitukia dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno, mara huchukizwa. Neno hapa anayozungumzia ni nani? Neno ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba upo katika maisha ya wokovu, ikatokea udhia na upo kwa Yesu, ikatokea dhiki, ikatokea magonjwa yanakutoa, unasema kwamba ikatokea dhiki utaliacha. Kwa sababu nini? Hujakaa katika ufalme wa Mungu. Ukikaa katika ufalme wa Mungu kwa muda mrefu, ukautafuta, ukaona kama ni kitu cha thamani kama lulu, hata ikija hadha, hata ikija dhiki, hata yaje magonjwa, hata ukose mtoto, hutoona hicho kuwa ni sababu ya kukutoa katika neno. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa naongelea habari ya ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu. Ninaenda katika kipengele kingine cha thamani ya wokovu. Wokovu, Bwana Yesu asifiwe sana.
Wokovu. Najua kila mtu hapa anaelewa maana ya wokovu. Tumeokolewa kwa neema, wala si kwa mapenzi yetu wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana ibarikiwe. Haleluya. Amen. Tutaenda kusoma katika kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 16. Maneno ya Mungu inasema hivi: kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Kuna walokole wengi siku ya leo. Kwa walokole wengi siku ya leo hawaionei, wanaionea haya Injili, wanaionea haya, hawako radhi kumtambulisha Yesu. Baadhi Bwana asifiwe, wakiwa pamoja na wapendwa kanisani, lakini kumwambia mtu nimeokoka na mpenda Yesu, anaonekana kama ni mtu wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana ibarikiwe. Thamani ya wokovu. Anasema kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Injili ni habari njema. Injili ni habari njema. Anasema kwa maana sionei haya Injili, maana ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Wokovu. Wokovu, thamani ya wokovu ni kitu cha kukitunza sana katika maisha yako wewe Mkristo uliyempokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Ni kitu cha kukitunza sana. Kama huku kwenye Mathayo tuliposoma, anasema ni kama mfanyabiashara yona lulu moja akauza vyote alivyo navyo, akasema potelea mbali, imradi nipate lulu ambayo nao ni wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwa maana sionei haya Injili, sitapepesa pepesa macho kwa ajili ya Injili. Lazima niwaambie watu habari njema. Kwa Yesu anaokoa. Yesu hajapenda hata mmoja ingie kwenye ziwa la moto ambayo imwandalia Ibilisi na malaika zake. Lakini maisha tunayoishi ndio yanaonyesha kwamba tunaionea haya Injili. Tunaionea haya Injili. Umeokoka lakini unababaishwa na imani ambazo hazina ukweli ndani yake. Umeokoka, unababaishwa ndani ya moyo wako, una ujasiri, una ushujaa, unababaishwa. Wokovu ni kitu cha thamani. Unapohangaika katika imani mbalimbali, unapobabaika katika imani mbalimbali, hiyo huonyeshi thamani ya wokovu. Inatakiwa usimame kwenye mstari, inatakiwa usimame katika njia ya kweli. Usionee haya Injili. Tangaza habari njema, ambie watu Yesu anarudi. Hata aseme walipo, mbona alirudi, alisema anarudi kutoka miaka 2000 mpaka leo hajarudi. Ambie Yesu anarudi. Maana tumeandikiwa mara moja tu. Kama kufa, kama kuzaliwa ni mara moja na ukifa mara moja, na baada ya kufa ni hukumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Thamani ya wokovu. Haijalishi umeokoka lini, mtumishi wa Mungu, tunza thamani ya wokovu. Unatunzaje? Unatunzaje? Kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 10 anasema, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Unautunza wokovu kwa kutenda matendo mema ambayo Mungu aliyatengeneza tokea awali. Mungu aliyatengeneza tokea awali. Anasema maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Ndugu mpendwa wa msikilizaji na mtazamaji wa chaneli hii, napenda kusema kwamba wokovu ulionao ni wa thamani sana, ambao Mungu anauthamini na amekukabidhi wewe akiamini kwamba utauthamini na utautunza. Unapoishi maisha ya kutangatanga katika imani, hauonyeshi thamani katika wokovu, hauonyeshi wito. Wokovu ni wito. Bwana Yesu asifiwe sana.
Wokovu ni wito. Anasema ipo njia pana na waendeao ni wengi, na iko njia nyembamba. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Iko njia nyembamba na walioiona ni wachache. Kwa hiyo wokovu ni wito. Wapo wengi wameingia kwenye wokovu lakini hawajajua thamani yake. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kitabu cha Ibrania, na nakimbia kumaliza maliza, kitabu cha Ibrania sura ya 2 mstari wa kwanza nitaanzia pale. Anasema, kwa hiyo imetupasa kuangalia zaidi hayo yaliyosikiwa, tusije tukayakosa. Kwa maana ikiwa lile neno lililonenwa na malaika lilikuwa imara, na kila kosa na uasi ulipata ujira wa haki, sisi je, tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana kisha ukathibitika kwetu kwa wale waliosikia? Tutapataje kupona? Ndugu mpendwa mtazamaji na msikilizaji, ninajua kwamba ulikuwa unapenda niendelee, lakini muda umefika mwisho. Lakini tunza thamani ya wokovu katika maisha yako. Mshike Yesu katika maisha yako. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 3 kule anasema, shika sana ulicho nacho, asije mtu akakunyang'anya akaitoa taji yako. Muda tulionao kwa sasa kwa dunia hii ni mdogo. Kwa hiyo tunza, shika ulicho nacho, asije mtu akaitoa taji yako. Mungu akubariki.